Hujambo mpenzi mtazamaji wa Warha TV na karibu katika kipindi maalum ambapo leo tutazungumzia sikukuu ya mwaka mpya wa Kichina. Mtangazaji wako ni mimi Mariam Ramazan. Kwanza kabisa tuanze na historia ya sikukuu hiyo.
新年好呀，新年好呀，祝贺大家新年好！我们唱歌，我们跳舞。
Mwaka mpya wa Kichina pia hujulikana kama mwaka mpya wa Luna, ni sikukuu kubwa zaidi nchini China ambayo huambatana na sherehe mbalimbali na likizo yake huwa ni siku 7. Kila ikaribiapo kufika kwa sikukuu hiyo, kila pembe ndani ya China huvutia kwa mapambo mbalimbali pamoja na taa nyekundu za kupendeza. Sikukuu ya mwaka mpya wa Kichina kwa mwaka huu 2021 huangukia mnamo Februari 12. Mwaka 2021 ni mwaka wa ng'ombe kulingana na mpangilio wao wa wanyama kila mwaka, ambayo ina mizunguko wa miaka 12 na kila mwaka inawakilishwa na mnyama maalum, ambapo kwa jumla kuna wanyama 12 ambao ni panya, ng'ombe, chui, sungura, dragon, nyoka, farasi, kondoo, kima, kuku, mbwa na nguruwe. Na inaaminika kuwa watu waliozaliwa katika mwaka fulani wana tabia ya mnyama wa mwaka huo. Sikukuu hii ya mwaka mpya wa Kichina ni wakati wa kukutana na familia kama ilivyo sikukuu za Kiislamu na sikukuu za Kikristo duniani kote. Hivyo mwaka mpya wa Kichina ni wakati wa kuwa nyumbani na familia, kuzungumza, kunywa, kupika, kufurahia chakula kizuri pamoja na kujitathmini na kupanga mustakabali mzima wa maisha ya mwaka ujao.
新年好呀，新年好呀，祝贺大家新年好！我们唱歌，我们跳舞，祝贺大家新年好！新年好呀，新年好呀，祝贺大家新年好！
Sikukuu ya mwaka mpya wa Kichina huanza kwa maandalizi mbalimbali kabla ya kufika kwa sikukuu yenyewe. Maandalizi hayo huanza kwa kusafisha maeneo ya makaazi pamoja na mji mzima, kupamba nyumba kwa kutumia rangi ya jadi ya Wachina ambayo ni nyekundu na manjano inayowakilisha utajiri na bahati, kuweka maua ndani ya nyumba yanayoashiria kuzaliwa upya na nguvu mpya na kuhakikisha ustawi wa mwaka ujao.
新年好呀，新年好呀，祝贺大家新年好！我们唱歌，我们跳舞，祝贺大家新年好！
Wazazi ama watu wazima huwapa watoto zawadi mbalimbali pamoja na pesa inayotiwa kwenye bahasha nyekundu, ikiwa ni kwa njia ya simu ama mkononi, ambayo hujulikana kama ni hongbao. Hii nayo inaaminika kuwa inaweza kuondoa nuhusi na kisirani, na mtoto endapo atapokea pesa hiyo anaweza kuishi maisha ya amani ndani ya mwaka mpya ujao. Asili ya sikukuu hii inaaminika kwamba hapo kale kulikuwa na mnyama anayejulikana kwa jina la dragon ambaye kila ifikapo mwezi wa kwanza mwishoni hadi wa pili huenda katika makazi ya watu na kuwala. Hivyo wazee wa jadi wakaamua kukaa kwa pamoja kwa ajili ya kuvumbua mbinu ya kuweza kumdhibiti mnyama huyo anayekula watu. Mbinu hizo ni pamoja na kupiga pashipashi, kuwasha moto, kupiga ngoma na kubandika makaratasi maalum yenye rangi nyekundu pamoja na maandishi ya Kichina. Hali iliyopelekea mnyama huyo kutokukaribia kwenye maeneo ya watu, kwa vile mdudu huyo anaogopa rangi nyekundu akiamini kuwa ni moto. Hivyo mbinu hizo ziliweza kufanikisha kumdhibiti mdudu huyo asikaribie kwenye makazi ya watu, hali iliyopelekea kila ifikapo mwezi wa pili watu wa China kusherekea sikukuu ya ushindi wa kumfukuza mnyama huyo na kuamua kuuita mwaka mpya wa Kichina, ambapo hivi sasa karibu China nzima tayari shamra shamra na maandalizi ya sikukuu hiyo zimeshaanza, na hivi karibuni Wachina wote watasherehekea sikukuu hiyo ya mwaka mpya.
新年好呀，新年好呀，祝贺大
Mpenzi mtazamaji, Warha TV imepata bahati ya kutembelea maeneo tofauti nchini China na kuweza kujionea shamra shamra na maandalizi ya sikukuu hiyo, na pia kuweza kufanya mahojiano na Wachina jinsi walivyojiandaa na sikukuu hiyo.
新年好呀，新年好呀。
鞭炮，然后吃的喝的，然 后会做 很多一桌菜，然后 去走亲访友。
Nimejiandaa kupiga pashpashi, kula, kunywa pamoja na marafiki zangu, na pia kukaa kwa pamoja kwa ajili ya kupanga mipango mbalimbali ya kimaisha, kuwatembelea marafiki na kupeana zawadi.
春节的话是 中国本来比较重要的节日。春节的话是中国本 来比较重要的节日，因为一年只有一次。
Kwa sababu sikukuu hii ni muhimu sana, kwani kila mwaka huja mara moja.
对，然 后是大 家团圆聚会的一天。对，然后我们都会去 拜访一些朋 友啊、家人啊，还有 亲戚兄弟。
Hivyo familia hukutana kwa pamoja kwa ajili ya kutakiana heri ya maisha ya mwaka ujao.
然后 过年的话，之 前的话可能会穿 的会红红 绿绿的，但现在的话都是正常一 些衣服了。
Zamani katika sikukuu hii wanawake walikuwa wanavaa nguo nyekundu na kijani, lakini kwa sasa unaweza vaa nguo yoyote.
对啊，今年回不去啊，疫情 啊，因为回 来的话需要隔离，所 以说今年的话只能在杭州这边过 年了。
Kwa mwaka huu sina matarajio ya kurudi nyumbani kutokana na mlipuko wa maradhi.
对，这边的话还有很多朋友，然后跟朋友一起过，对，大家会聚在一起。
Hivyo nimepanga kusherekea hapa hapa Hangzhou pamoja na marafiki zangu.
啊，谢谢。
Sikukuu hii ni sikukuu kubwa kati ya sikukuu za kiutamaduni nchini China.
春节就是 一个中国 最传统的节日。每到春节呢，我们家人就会团聚，就会做些 有意义的事情，比如说团年饭、包饺子，还有吃汤圆，还有做对联、放鞭炮之类的。
Hivyo kila ifikapo sikukuu hiyo, familia hukutana na kufanya maandalizi mbalimbali. Mfano, kupika vyakula vya kiasili kama jiaozi, supu za aina mbalimbali na kujadili mambo mbalimbali ya kifamilia.
过 春节的话，我们就是会聚在一起，比如说在这种长辈的家里，所有人都在一起，然 后各种 先大扫除，然 后再做那种团年饭，每个 人 都有 各自的职务。
Tunabandika karatasi maalum zenye rangi nyekundu na manjano ambayo zinaashiria nguvu na umoja. Usiku wa sikukuu hiyo tunakutana wanakijiji wote kwa ajili ya kupiga pashpashi na ngoma. Huo ni utamaduni wetu wa siku nyingi tulioachiwa na mababu zetu, hivyo hatuna budi kuuenzi.
风俗 习惯的话就是。
新年好呀，新年好呀，祝贺大家新年好！我们唱歌，
Mpenzi mtazamaji, natumai umeweza kufaidika na kujua mengi kuhusiana na sikukuu hiyo. Na hadi hapa tumefikia mwisho wa kipindi hiki. Ulikuwa nami Mariam Ramazan. Hadi siku nyingine, kwa heri.
新年好